Kiwango kimekuwa kizuri, na kama ingelikuwa hizi mechi tatu za mwisho tulizocheza tumevuna pointi 5, kama tungeanza kama hivi leo hii tungeongea Simba inaenda robo finali kwa pointi 10, kwa sababu mechi za kwanza tatu hatukuvuna pointi hata moja, lakini mechi za mwisho tatu tumevuna pointi 5. Tumeona muunganiko wa wachezaji hao waliokuja dirisha dogo, viongozi kweli wameamua, wametuletea watu kweli kweli. Kwa hiyo tumeona timu ambayo sasa imeshikamana, timu imecheza vizuri. Tatizo ni moja tu ambalo nimeliona uwanjani katika mechi mbili za karibuni, hata ile mechi ya ligi tuliocheza na KMC, timu inapomaliza dakika 45 za mwanzo inapocheza kwa kasi, inaporudi katika dakika 45 za pili timu inakuwa inapungua, inakata pumzi kabisa, yani unaanza sasa kupumulia mashine. Kwa hiyo tunaiomba benchi la ufundi liwaangalie kwa hili jambo hili la kukata pumzi timu dakika 45 za mwisho. Inawezekana pengine kutokana na muunganiko wa wachezaji wapya, pengine mazoezi ni magumu, kocha amekuja katika dirisha hili dogo, yote hayo inawezekana, lakini kikubwa tulichokiona katika mechi zetu hizi za karibuni, timu yetu dakika 45 inakata moto. Kwa hiyo benchi la ufundi waangalie na waangalie wapi penye matatizo la kukata pumzi timu warekebishe.
Vipi kwenye eneo la safu ya ushambuliaji, kwa sababu tunaona mwalimu anamtumia sana Selemani Mwalimu, nafika hatua mchezaji anachoka, lakini sabu ya Jonathan Sowah inashindikana kufanyika.
Inawezekana pengine Jonathan Sowah kuna baadhi ya mechi hajacheza za ligi kwa sababu alikuwa na kadi. Huwezi kwenda kumchezesha mchezaji ambaye ana mechi fitness hajacheza mechi karibia 3 au 4. Kwa hiyo ndio hata kipindi kile yupo nani Kibu Dennis alikuwa anacheza kama namba 9, lakini leo Kibu Dennis ameondoka, amechukua nafasi Selemani Mwalimu. Lakini umemwona leo Selemani Mwalimu dakika 45 za mwanzo amecheza vizuri sana, lakini dakika 45 za mwisho Selemani Mwalimu alikata upepo. Kwa hiyo kumtumia Selemani Mwalimu nina kumweka benchi Jonathan Sowah, kutokana na Jonathan Sowah ana mechi fitness za kucheza katika ligi kwa sababu amefungiwa mechi 5. Kwa hiyo ukimwangalia, lakini Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye anampa mwalimu kila anachohitaji, anakaba, anashambulia, anacheza sehemu zote, muda mwingine anatokea winga, muda mwingine hujui anacheza namba ngapi. Hata ukiangalia ile goli tulofunga kule wapi Angola kule wapi nini Petro, unaona tumeshinda goli aliyotoa cross ya pasi ya mwisho ni Selemani Mwalimu kutokea pembeni. Kwa hiyo anaona kocha kumwanzisha Selemani Mwalimu anatembea eneo kubwa la mbele. Kwa hiyo mimi sijaona tatizo la kuanza Selemani Mwalimu na kubaki Jonathan Sowah. Lakini pia nimwambie tu Jonathan Sowah ajitahidi, kusema ukweli anavyocheza na jina lake lilivyo ni vitu viwili tofauti. Lakini yote kwa yote, kwa sababu tumekuja kwa msimu huu wa dirisha dogo tumeleta